Bana, mambo vipi? Nimekutana na shabiki mchambuzi hapa Ushirika Stadium Moshi. Mchezo ni Polisi Tanzania dhidi ya Simba saa 10 kamili za alasiri. Tunaenda kushuhudia mchezo huo. Nataka kupata chambuzi za kishabiki kutoka kwa brother hapa, tuzungumze naye. Bana kaka, vipi?
Ah, safi brother, niambie.
Uzima?
Ah, mzima, habari za kazi?
Salama. Kwanza nafurahi sana kukutana na wewe.
Niambie. Na mimi pia nimefurahi kukuona. I'm so happy.
Sawa. Kwanza tuanzie hapa. Hii identity ya shabiki mchambuzi ulifikiria wapi?
Obvious to be open ni kwamba sikuiandaa mimi. Hii identity ya shabiki mchambuzi nimepewa na Baraka Mpenja.
Ah, okay.
Ya Baraka Mpenja baada ya kunifuatilia kwenye analysis ambazo kwa nikizifanya kwenye mechi kadhaa, akavutika na namna ambavyo na uwezo mkubwa sana kuchambua mpira. Akasema huyu hapa ni more than mchambuzi, atakuwa ni shabiki mchambuzi. Kwamba anashabikia mpira lakini pia na uwezo wa kufanya match analysis pre and after. Ndio maana akanipa shabiki mchambuzi. Kwa hiyo nikalipokea, natembea nalo shabiki mchambuzi.
Sawa. Tufanye uchambuzi wa game hapa ndani. Mchezo bado haujaanza, lakini saa 10 kamili tunaona ushuhudia game hiyo Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa kikosi cha Polisi kilivyo kwenye table kwa nafasi ya 14, tunaenda kuona Polisi wakiwapa game gani Simba?
Mechi itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu mechi na itakuwa ni ngumu kwa pande zote mbili, kwa Polisi na kwa Simba Sports Club. Kwa sababu gani itakuwa ngumu? Kwa sababu kwanza Polisi kuna kitu ambacho wanataka kukifanya. Hata ukiwafuatilia kwenye usemaji wao, press zao zofanya, wanasema wameshakuja na hiyo falsafa yao kwamba hapa lazima utoe. Lazima utoe. Ina maana kuna falsafa, kuna morali, kuna kitu wamekiinject kwenye brain za wachezaji wao, kuna kitu wamekiinject kwenye mioyo ya wachezaji wao kunako kupata point 3 mechi ya leo. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni ya kufa na kupona. Ni ya mguu wa shingo mguu wa roho. Wanataka wafanye jambo kunako Simba. Though kwa takwimu haziwabebi. Wako nafasi ya 14, wamepoteza michezo 8, wametoa draw michezo 3, wameshinda michezo 2, wana pointi 9, wamefungwa magoli 19, wamefunga magoli 10, wana negative 9, wana negative 9 kwenye goal difference. Unaweza kukuta kwamba wako nafasi ya 14, wana pointi 9. Kwa hiyo rekodi haziwabebi against me. Mimi niko nafasi ya 3 na pointi 28. Michezo yangu 13, nimeshinda michezo 8, nimedraw michezo 4, nimepoteza mchezo mmoja. Na magoli 25 ya kufunga, nina magoli 6 ya kufungwa na goal difference 19. Kwa hiyo ukija kuangalia picha hii na kupa nini kiufundi, maana yake forward line hapo ambayo mimi ninayo ni bora sana kushinda Polisi Tanzania. Kwa hiyo tunaweza ku attempt goli nyingi na tunaweza kutengeneza chance nyingi na tukaziconvert kuwa magoli. Lakini ukiangalia ndio timu ambayo imeruhusu goli chache kuliko timu yote, goli 6 tu, ndio maana goal difference inakuwa ni kubwa.
Umefanana na yes.
Yanga naye pia na 6. Kwa timu mbili katika msimamo so far ambao tumeruhusu goli chache. Kwa hiyo maana yake hiyo inakupa taswira kwamba backline ambao nao mimi, ukuta ambao nao mimi, ukuta wa Berlin ni ukuta ambao ni very superb, ni ukuta ambao haupitiki kirahisi. Ndio maana tumeweza kuruhusu kiwango kichache sana cha magoli. Kwa hiyo tumii ukiniambia game ya leo ukiangalia wao wamekania game na wako tayari kuja na game plan ya kwanza ni mchezo utakuwa technical game. Pili utakuwa ni mchezo wa kinguvu. Utakuwa ni mchezo wa kinguvu, lakini tatu utakuwa ni mindset game. Utakuwa ni mchezo wa kutumia sana akili mchezo wa leo, kwa sababu leo hawataki kuangalia mpira, wanataka kupata matokeo. Kwa hiyo unaweza kuwa bora zaidi kama sisi ambao tunapossess mpira vizuri, lakini tusipate matokeo. Kwa hiyo hata sisi tumekuja tahadhari hiyo kwamba tumekuja tahadhari kwamba ni timu bora tunaiheshimu, though wako nafasi ya chini ya 14, haitufanyi sisi tuje kwamba tunakuja kupata pointi za mezani. Hapana. NBC Premier League sasa hivi ni ligi bora, ligi ambayo inaimarika kila kukicha, na kila opponent ambaye anakutana naye ni opponent ambaye amekuja kujiandaa kushindana, kwa sababu kwanza uwekezaji umekuwa mkubwa ndani ya NBC Premier League. Kila klabu kimepewa pesa. Kila klabu kinataka kufika mbali na kila klabu kina chance ya kupata ubingwa. Kwa hiyo wanataka nao pia compete na hawa giants. Kwa obvious hapa tutakuwa na mechi rahisi leo. Hakuna pointi za mezani, hakuna mtelezo, isipokuwa quality players, maturity player na wachezaji mmoja mmoja kujituma na morali ya timu ndio itakaamua mchezo wa leo.
Technically, unamuona Mgunda akiingia na mbinu gani uwanjani kwenye kikosi ambacho alichokuwa nacho? Kwa mechi ambazo tumemuona Juma Mgunda akicheza mkoani, possession football anaifanya, lakini inamtesa kwenye convert nafasi kuwa magoli. Chances zinatengenezwa lakini haziwi magoli. Unamuonaje Mgunda leo ataingia na type gani ya mpira, na kwa mawazo yako wewe nini kifanyike kwenye ku overcome Polisi kwenye uwanja wao nyumbani?
To me ningependa aingie na formation ya 4-2-3-1.
Ni formation ambayo huwa inamlipa sana Juma Mgunda, ambayo inamruhusu kuanza na viungo wawili katikati pale, Jonas nani kwa Mzamiru Yassin kiungo punda kabisa katika ubora wake, ambaye pea yake pia pacha wake amepona, amerejea katika majukumu yake huyu Sadio Kanouté. Hiyo ni pea katikati kutengeneza hiyo tunaita mid block. Lakini mbele atacheza na Moses Phiri Fimbo Musa katika eneo la namba 10, katika eneo la mwisho, mchezaji wa mwisho. Lakini namba 10 leo amchezeshe Chama, acheze nyuma Moses Phiri. Chama asianze kushoto. Kushoto amchezeshe Augustine Okrah, kulia amchezeshe Pape Ousmane Sakho. Alafu nyuma kama kawaida acheze Shabalala namba 3, namba 4 Edo Kinonga, namba 3 acheze Joash Onyango, namba 2 acheze Shomari Kapombe. Hiyo itakuwa ni squad ambayo itazaa matokeo leo. Ingawa akirudi kipindi cha pili napenda atumie mfumo wa 4-2-3, 4-2-2, 4-4-2. Maana yake nini? Katika kipindi cha pili dakika 65 kwenda 70 atamtoa wing moja, atamuingiza mshambuliaji kama John Raphael Bocco, kwa sababu hawa jamaa mwanzoni wataanza kutumia energy kubwa sana. Maana yake watacheza kwa nguvu, watapress, watataka kupata point za ushindi wa mapema. Hiyo itawafanya kifiziki wachoke haraka. Kwa hiyo wataweza kukata moto haraka katika dakika 60 mpaka 75 kileshanari. Kwa hiyo watakapokuja kipindi cha pili watakuwa hawana moto kama wanaanza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ukiwaingizia mshambuliaji wa pili ambaye ni hatari, ambaye anaweza kufanya ku create chance nyingi na kuziconvert kuwa, itakuwa sisi ni rahisi kupata ushindi leo. Kwa hiyo atakuwepo Chama pale ndani, atakuwepo Rafael Bocco, atakuwepo mbele yao huyu Moses Phiri Fimbo Musa, atatoka nani? Atatoka huyu anaitwa Augustine nani Pape Ousmane Sakho. Kwa obvious Chama atakuwa ana alternate kutoka kulia, kuna winga ya kulia kuja ndani. Maana yake atakuwa ni force wing, sio real wing. Kwa hiyo atakuwa anacheza kutoka kulia kuja, ingawa ame repress nafasi ya Sakho, Pape Sakho kiufundi. Kwa hiyo ndio formation ambayo itatumika kuwaua leo hawa jamaa zaidi ya goli 2 mpaka 3, kwa sababu hawa watakuja na mpango kazi kwanza kuzuia. Kipindi cha kwanza tusiweze kupata magoli. Kwa hiyo wanaweza kucheza na mfumo wa 4-2-3-1 au wakacheza na mfumo wa 4-4-2 utawalipa, au mfumo wa 4-3-3 ili wakishambuliwa watengeneze shape ya hiyo 3-3 katika 14 zone ya Simba. Lakini wakishambuliwa watengeneze hiyo 5 against 1. Maana yake watengeneza viungo wawili katikati, lakini left wing na right wing wanakuja nao pia kukabia katikati. Lakini pia namba 10 wao atakuja katikati, watatengeneza idadi ya wachezaji watano katika eneo la katikati. Watatengeneza hiyo complex block ambao ni ngumu kuivunja. Otherwise uwe ndani na mtu kama Chama ambaye anaweza kutengeneza rationale ya watu wawili mpaka watatu. Maana yake atapunguza mtu mmoja kwa chenga au wawili au watatu ili kutengeneza nafasi ya kutoa pasi au ya kudribble na kutengeneza chance nyingi ambazo akatoa pasi kwa Moses Phiri au kwa John Bocco na kuziconvert kuwa magoli.
Kuna kitu umekichagiza hapo zone 14. Nataka kufahamu, nitoka kasi mimi na ambaye nakutazama. Hivi zone 14 ni zone 14 ni nini na ziko ngapi mpaka kufikia idadi ya 14?
Zone 14 unaona eneo la mid block, unaona eneo la D la goli. Ukishaivuka ile eneo la D kabla hujafikia eneo la katikati, hii ni zone 14. Na ziko mbili, ziko upande wa kushoto na wa kulia. Yaani upande wa goli hili na hili. Hiyo ndio zone 14. High block ni block ile ya D. D. Kwa hiyo ukiwa na forward ambao wanaweza kufanya touch nyingi, touching balls nyingi katika high block, ndio wanakuwa na chance kubwa sana ya kucreate goli. Kwa kama unakuwa na forward lineup ambayo haiwezi kufika kwenye hiyo high block ambayo ni D block katika mazingira hayo huwezi kupata magoli. Ndio maana mechi nyingi ambazo Simba tumeshindwa kufuzu au tumeshindwa kufunga magoli mengi, touching balls katika hiyo high block, D block zilikuwa ni 4 mpaka 7 tu katika mechi nzima. Kwa hiyo ukiwa nazo touching balls nyingi katika eneo hilo ndio rahisi kuziconvert kuwa magoli, kwa sababu ndio eneo hatarishi kuelekea goli. Ni eneo fupi sana kuelekea lango goli. Hiyo ndio high block. Lakini mid block ni eneo la katikati ambao ndio wanahudumu viungo holding midfielder, attacking midfielder na box to box midfielder.
Ziko ngapi hizo zones? 14 ni ya 14. Ziko ngapi kwa jumla?
Ziko mbili.
Okay, ziko mbili.
Yeah.
Kwa kuna zone 1 na zone 2 afu kuna zone 14.
Zone 14.
Okay.
Yeah.
Kwa jumla ziko tatu.
Ziko tatu. Yeah.
Mbona?
Ziko tatu. Ni mfumo wa mahesabu tu, ziko tatu.
Sawa. Tuliache hilo. Kuna Moses Phiri, kuna John Raphael Bocco. Tunaanza na nani hapa mbele?
Tuanze na Moses Phiri.
Kwa nini Moses Phiri?
Unajua Moses Phiri, he was born to score. Ni mchezaji ambaye ana ubora wa hali ya juu sana, though hizi mechi ngapi mbili hakufunga. Mechi ya Mbeya hakufunga, lakini mechi ya Ruvu Shooting pia hakufunga. Lakini angalia ambazo moment alizokuwa akizifanya. Chance ambazo alikuwa akitengenezewa na Chama alishindwa tu kuzitumia na kuziconvert kuwa magoli. Lakini ni mchezaji ambaye anafunga katika mazingira yote. Moses Phiri kama Haaland, mguu wa kushoto anafunga, mguu wa kulia anafunga. Anaweza kafunga goli katika mita 18 mpaka 20. Anaweza kafunga goli katika mita 20 mpaka 25. Huyo ni Moses Phiri. Lakini pia Moses Phiri anaweza kafunga goli katika box area.
Sio nzuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana turning point nzuri, ana mikimbio mizuri, anaweza kupiga touching balls nzuri, kureceive mpira, lakini mchezaji ambaye ana position nzuri wakati anapokuwa na mpira. Lakini mchezaji ambaye anaweza kakaa kwenye sehemu endapo mshambuliaji yeyote atakapokuwa na mpira, anaweza kufanya ile ball positioning. Yaani kukaa sehemu ambako mpira upigwe, yeye awepo na convert kuwa goli. Kwa hiyo mimi na propose aanze Moses Phiri. Ili sasa baadaye wakishachoka hawa jamaa dakika 60 65 ndio anaingia mtu kama John Raphael Bocco ambaye anaweza pia akafanya vitu ambavyo Moses Phiri anaweza kufanya, ingawa sio vyote ambavyo anaweza kuvifanya ambavyo Moses Phiri anaweza kufanya.
Sawa. Kuna kitu nataka tuweke sawa hapa. Wewe ni shabiki mchambuzi, uelewa wako wa mpira ni mkubwa. Nataka uniweke kitu sawa. Unamfuatilia vizuri Sadio Kanouté.
Sana.
Wengi wamekuwa wakisema kwamba huwa hana tabia ya kuzungumza uwanjani.
Ndio.
Anachojua ni kucheza mpira tu. Kutokana na changamoto yake ya lugha. Kinachofanya elewane na wenzake tunaita ni lugha ya mpira, si ndivyo?
Ndio.
Lugha ya mpira ni ipi?
Mpira una masomo ya sayansi yote. Mpira una physics, unaelewa? Una chemistry, muunganiko, una biochemistry, yani biology, utimamu wa mwili. Mwili wako umeuandaa, ndio maana kuna fitness coach. Hiyo ni biology. Lakini pia mpira unahesabu mathematics. Hiki kipimo unachokipiga hapa kitafika. Kuna wachezaji wawili mpaka watatu kuelekea kwenye deep block, nichambuaje ili niweze kuingia. Hiyo ni mathematics. Lakini pia mpira una language. Una verbal and non language. Una verbal and non verbal language. Yaani una lugha ya kuzungumza, lugha ya vitendo. Ndio mpira. Mchezaji X wa timu yako anaweza kawa na mpira. Wewe hukumwambia chochote ila ukakaa kwenye position ya kupewa mpira. Hili inaitwa non verbal.
Okay.
Unaona nzuri? Unakaa, yeye anajua kabisa huyu anahitaji mpira. Unaona nzuri? Unakaa anakuwekea. Ndio maana Chama akamwambia, when you play with Chama, you just find a chance. Then you waiting for ball, you see the goal, the ball, you score. That is Chama. Kwa mpira una lugha hiyo. Kwa Sadio Kanouté ana changamoto za kilugha, anatumia Kifaransa. Lakini kwa sababu anajua majukumu yake, yeye ni kama holding midfielder. Anajua akipokea mpira. Sheria ya mpira kwanza, kabla hujapokea ujue unakwenda kwa nani. Au kabla hujapokea ujue unafanya nini. Hiyo ndio unafundisha vitu darasani kwamba before receiving the ball you have to know kwamba mpira unakwenda wapi au unaufanyia nini. Kwa hiyo ukiupokea unajua unapewa kwa Chama au unapewa kwa John Bocco au unapeleka kushoto au kulia. Sasa kinachokuta kwa mfano kama Kibu Denis, sheria nyingi za mpira zinampita kando kwa sasa hivi, kwa sababu anaweza kapokea mpira sijui anaupeleka wapi. Si unaona vizuri? Ndio maana hujawahi kuona mechi ya Singida Elite pale ameshika mpira, anapata kitete, anakuwa maamuzi manne. Apige, atoe pasi, apige chenga au ascore. Brain doesn't function like that. Ubongo unafanya kazi kwa wakati mmoja, kwa attempt moja, kwa maamuzi. Huwezi kuwa na maamuzi manne ubongo akupa majibu, hamna ubongo duniani. Kwa hiyo maana mtu kama Kibu Denis anakuwa mpira, anakuwa na kitete. Nipige chenga, nitoe pasi au ni dribble, kwa sababu ndio hiyo. Zile skills za mpira kwamba kabla ya kupokea mpira unatakiwa ujue unakwenda wapi, na kabla ya kupokea mpira unatakiwa ujue nifanya nini.
Sawa. Tumalize na hili. Kuna vitu viwili hapo umechagiza. Non verbal na verbal tuitoe.
Na verbal language.
Ni lugha ya mazungumzo tunafahamu. Tunazungumza lugha ya mpira kwa mchezaji ambaye haelewani lugha na mwenzake.
Yeah, of course.
Kati ya non verbal na positional play, ipi ni lugha ya mpira?
Position.
Positional play.
Yeah.
Basi mimi nimemaliza.
Of course. Shukrani.
Karibu sana. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana, nimependa sana. I like that.
Chambuzi.
I like that. Yeah, nimependa hiyo nami nimechukua hiyo. Ni nzuri zaidi.
Sawa.
Unajua tunajaribu kufanya hiyo football analysis. In football analysis kuna uwanja mpana sana. Ni kama uwanja wa education. Ni uwanja wa education hata professor bado anaendelea kujifunza.
Sure.
Unanielewa? Hiyo yani hata professor anajifunza leo. Professor, unajua professor ndio elimu ya mwisho, lakini kuna vitu hawezi kuvimaza. Kwa hiyo to me, thanks for that. Nimependa hiyo na nimeichukua.
Heavy.
Imekaa.
Huyo ni shabiki mchambuzi, umepata madini hapo ya kinifu kuelekea mchezo wa leo Polisi Tanzania dhidi ya Simba. Amechagiza kwa namna moja ama nyingine kile ambacho anaona kinakwenda kutokea kitaalam. Ulivyosikia, hopefully umejifunza mengi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Mwenzangu ni Albert Mringo. Kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.